Aya, twende kazi. Mzee Mushi hapa anachacharika. Kuku ni pesa. Vipi, umuhimu wa majani kwenye mifugo yako inakuwaje na yanaitwaje haya?
Haya yanaitwa Lucina, yanasaidia hawauguiugui ovyo ovyo kidogo, changamoto ya maradhi inakuwa sio kubwa sana.
Okay, mzee Mushi hapa ingawaje mazingira ya ruhusu lakini akubali kuacha, eneo ni dogo, anapambana na hali yake. Hapa ana mifugo aina nyingi, banda lake gorofa lina ngazi tatu. Humu ndani, hebu fungua tuone babake kuna bidhaa gani humu. Kuna kanga weupe na kanga wa madoa
Na bata mzinga pia wapo.
na bata mzinga wa kutosha. Hapa ndani wakijisaidia kinyesi kinadondoka kinaingia katika eneo la chini, na huku chini wakijisaidia kinyesi kinadondoka chini. Mfugaji, unamwona mzee Mushi bana hajakubali kushindwa. Kwa hiyo tunashauri kila mmoja apambane na hali yake. Una changamoto ya eneo, basi tengeneza banda lako dogo kama hili, wakati unaendelea kukusanya nguvu kupata mjengo mkubwa zaidi. Ukiwa na banda dogo hilo, kuku unawaachia sasa, wanazunguka maeneo ya kuzunguka banda, wanakula majani, wanaendelea kustarehe. Unajipanga kwa ajili ya ufugaji wa kuku, ni bora kuanza hivyo wakati unaendelea kukusanya nguvu, wakati unaendelea kujifunza mambo mbalimbali ya usuyo ufugaji. Lakini kama una eneo kubwa, jenga basi linaloendana na viwango vyako. Unahitaji fundi wa ujenzi wa mabanda, fundi aliojenga banda hili yupo, atakudisainia kubwa kadri utakavyohitaji. Lakini mzee Mushi ana vifaranga vya kuku aina mbalimbali, lakini pia anauza na mashine za kutotoleshea vifaranga, mashine za size tofauti. Kama hii ni mashine ya mayai 176, ni full automatic. Hii ni mashine ya kutengeneza chakula cha kuku punje punje, lakini ni mashine ya mayai 528. Vifaa mbalimbali za wafugaji vipo, mashine zipo tayari, unafika unalipia, unaondoka nayo. Karibuni sana. Hizi ni taa maalum kwa ajili ya kuwawekea vifaranga joto. Unaweza ukatumia taa, lakini usiwe na mazingira ya umeme, unatumia chungu kama hiki. Mashine zetu zote ni full automatic, zinajisimamia zenyewe, zinageuza mayai, zinapiga kazi zenyewe. Hapa ni mayai ya kuku na kanga. Hivi ni vifaranga vya kanga ndio vimeanza kutotoleka kidogo kidogo. Kifaranga anavyoanza kuvunja, anavunja hivi, anapasua taratibu, anatoka. Kama huyu ametoka dakika 10 zilizopita. Si kweli kwamba kuku ndo anapasua mayai, ila kifaranga ndani ya yai ndio anavunja yai peke yake. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Wewe unataka kuanza kufuga lakini hujui kuanzeje. Ziko hadi mashine za sola kwa wale uko kwenye mazingira ambayo hakuna umeme kabisa. Hii ni mashine ya sola. TANESCO akichukua umeme wao unakuwa bado jasiri, unaendelea kupiga kazi. Unawaambiaje watu wanataka kufuga lakini wana mashaka wajui waanzeje?
Wamtafute Mwalimu Kuku Farm awafundishe ufugaji wa kuku kibiashara.
Wewe ni nani na Mwalimu Kuku Farm ni nani?
Mimi ni mwanafunzi wa Mwalimu Kuku Farm, alinifundisha ufugaji miaka 4 iliyopita nyuma, na sasa hivi naneemeka, nimefungua duka ile hapa, nafuga kuku hapo, napata faida. Mwalimu Kuku amenisaidia sana. Kwa hiyo naweza kusema ni mtu mzuri. Kwa hiyo unataka kufuga, mtafute Mwalimu Kuku Farm popote alipo, au mtembelee nyumbani kwake maeneo ya Goba akufundishe ufugaji.
Karibuni sana, tuko pamoja kibiashara.